Waendesha magari sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia kutangazwa kwa kupungua kwa bei ya mafuta na tume ya kudhibiti kawi nchini. Kwa sasa tume hiyo imebaini kuwa mafuta ya diesel itapungua kwa senti 93, hivyo basi kuuzwa kwa shilingi 106.4 lita moja. Petroli ya super imepunguzwa kwa senti 4 na hivyo basi kuuzwa kwa shilingi 117.65 kwa lita moja. Mafuta ya taa nayo yatapunguzwa kwa shilingi 4 na hivyo basi kuuzwa kwa shilingi 83.83. Na zaidi ya lita 15 ya maziwa yameharibika mjini Lelan, kaunti ya Pokot Magharibi, kufuatia mitambo ya kuhifadhi maziwa kukosa kufanya kazi, jambo ambalo linalosababishwa na kupotea kwa umeme majumaa kadhaa sasa. Kwa sasa zaidi ya wakulima 3,000 wamekadiria hasara ya gharama ya mamilioni ya pesa kufuatia tukio hilo.
Sehemu yenyewe ni sehemu ambayo radi inapiga kila wakati. Kwa hivyo tunapoona waya ambaye ziliwekwa zimepita laini tatu, lakini kweli sehemu hii ingehitaji pengine tuwe na laini moja ambaye itasaidia katika ile radi ambayo inapiga kila wakati.
Na kwenye kaunti ya Mombasa, serikali imenunua mbolea yenye thamani ya milioni 1.3. Mbolea hiyo ya tani 27,000 inanuia kuwalenga wenye mashamba madogo madogo. Akizungumza kwenye bandari ya Mombasa wakati wa shughuli ya kupokea mbolea hizo zilizoagizwa kutoka Saudi Arabia, Katibu Mkuu wa Kilimo Ramano Kiome alipokea mzigo huo.
Of movement of the fertilizer by the road is about 2 days. So we expect, because it's moving in today, by Tuesday, the fertilizer will be in the farthest place in the country, even as far as Bungoma, and the rest will be moving on day by day basis.
Na katika kaunti ya Baringo, mwanamke wa miaka 55 anauguza majeraha ya risasi kufuatia mashambulizi ya watu wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo. Wezi hao wanakisiwa kuvamia kijiji cha Tandar kilichoko Marigat na kuwaua watu wanne na wengine wawili kuachwa kuponea na majeraha. Hatimaye kwenye kaunti ya Garissa, serikali imetoa onyo kali kwa wafanyabiashara haramu na wanasiasa wanaohusika na uuzaji haramu wa sukari mjini humo, jambo ambalo linasababisha kudorora kwa usalama mji huo. Maalim alikuwa akizungumza na washiriki wa kibiashara katika hafla ya amani ya kibiashara ambapo viongozi hao waliahidi kushirikiana na serikali kwa juhudi za kuzidisha amani mjini huo. Abubakar Juma, Citizen Nipashe, makala ya Mseto wa Kaunti.